Asante. Swala la kwanza kutoka kwa Faki anasema kwamba muda na kama atarudi na wenzake walioondoka pamoja. Nimesema katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere atatua saa 7:30, na akishatua akimaliza shughuli taratibu zote, tutaondoka kutoka uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere kwenda Temeke kwenye uwanja wa kiwanja cha Bulyaga ambako ndio mkutano huo utafanyika. Sasa ni mara tu baada ya kutua, manake msafara wetu utakwenda kwenye hicho kiwanja. Sijasema naondoka Belgium saa 7:30, maana ya kwamba saa 7:30 kesho mchana ndege Ethiopian Line itategemea kutua pale. Na kuhusu kwamba kama atarudi na wenzake wale wawili, kwa kesho atarudi yeye peke yake, lakini ninazo taarifa kwamba Mheshimiwa Wenje naye ataingia nchini kesho kesho kutwa, lakini yeye atapitia Nairobi, lakini naye atakuwepo. Kuhusu Lema, lini atarudi, taarifa mtapewa rasmi na chama wakati atakaorudi, lakini naye yuko katika maandalizi ya kutaka kurudi rasmi. Swali la pili, bahati mbaya jina nimesahau, Nyorobi, umeuliza kuhusiana na ulinzi. Chama cha Demokrasia pamoja na Lissu mwenyewe tulikuwa tumeomba uthibitisho kutoka kwa serikali ya Madam Samia kuhusiana na ulinzi wa hawa watu ambao walitoroka na walipata majeraha, hasa Mheshimiwa Lissu kuthibitishiwa ulinzi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia bunge lake lilithibitisha kwamba kuna usalama wa raia walioko nje wanakaribishwa kurudi. Kwa hiyo sisi tuna imani kubwa kwamba haya mambo ambayo tumeyajadili na serikali imeyasema kwamba ulinzi wa Mheshimiwa Lissu na yeyote aliyoko nje utakuwa uko vizuri, na tunategemea kwamba ujio wake utakuwa na utulivu na amani, na hatimaye atafanya mkutano wake wa hadhara kwa utulivu na amani kwa ajili ya kujenga demokrasia, kujenga mshikamano, kuleta utengamano katika taifa la Tanzania.